We do today is not just for the present, but for the future. As Nelson Mandela once said, education is the most powerful weapon which you can use to change the world. As a mother, I did not come empty-handed. To boost the beautiful kitchen gardens and to increase the fruit intake through school-owned orchards in schools and homes, and each child will be given fruit tree seedlings to plant both at home and at school. Please take care of the trees. God willing, one day we will come and eat the fruits together. What we are doing here today, however simple it may seem, has the power to transform Kenya, one child, one school, and one community at a time, because we eat what we plant.
As we mark a significant milestone, the final launch of the National School Milk Program pilot phase here in Kachororoni Comprehensive, Kilifi County. As he has rightly said, we have this program in 5 counties. We are piloting it in 5 counties: Migori, West Pokot, here in Kilifi, Makueni, Nakuru, and I think those are 5 already. So we started in Migori, came to Nakuru, went to West Pokot, here in Kilifi, and there is one missing, Makueni. In those counties, every of them get 2 schools which are participating in this program. As we celebrate the culmination of this phase, it is a heartwarming to see the tangible outcomes already being reported. Improved class attendance, enhanced concentration among learners, and an increased appreciation of dairy nutrition in school and households. This tells us one thing: we are on the right path.
Today we celebrate the inclusion of 2 schools in Ganze constituency, Gandini Primary School with 573 learners and Kachororoni Primary School with 712 learners, bringing the total number of beneficiaries to 1,285 school-going children. These children are not just recipients of milk, they are the heartbeat of our nation's future. Milk is more than just nourishment. It is a symbol of care, a tool for retention in schools, and a catalyst for cognitive development. Through this program, we aim to enhance school attendance, alleviate malnutrition, and support local dairy farmers by establishing a sustainable market for their products.
Wakanieleza kuhusu mradi huu na kwamba walifanya due diligence, wakaniambia katika mashule yote waliweza kuchagua Kachororoni na Gandini, na wakatueleza huo mpango, na hakika tumeona it has come to fruition. Ndani ya mwaka huu huu mkaweza kuleta huu mradi mahali hapa. Nafikiri kama miezi miwili iliyopita nilikuwa katika shule hii kwa shughuli nyingine, na nikaona vile wamesifu na wameukumbatia. Si wanafunzi peke yao ambao waliweza kupeleka this same knowledge katika majumba yao.
Zamani sisi tulikuwa maziwa ya Nyayo, wacha Waganze wa Kilifi County. Kwanza ukienda kule Magarini ndio balaa zaidi, tutakupeleka kule. Wanywe maziwa, wawe na akili. Hii ni chakula ya akili. We want A's from Kachororoni. Mta promise mama wa taifa kuwa wale form fours watapata alama nzuri za kwenda national school, wale wako Kachororoni secondary form fours wataenda university wote.
Akisaidiwa na Mama County, DG, mbunge, tusaidiane na Mama Taifa kuwapa wanafunzi hawa maziwa. Huu ni mpango wa Mama Taifa, mpango wa kuhakikisha kwamba watoto shuleni wanapata lishe bora.
Watoto hawa wataendelea kupokea maziwa haya kwa ushirikiano. Nyuma kidogo, viongozi wetu. Viongozi wetu, naomba tafadhali tuweze kusonga nyuma kidogo. Maziwa. Mpango huu utaendelea, sio leo peke yake.
Ni maziwa jamani.
Hawa tu ni baadhi ya watoto ambao watapokea maziwa haya kutoka kwa mama wa taifa. Wengine tutaweza kupatiwa baadaye.
And register my sincere appreciation for the government of Kenya, which is those teachers. Some are employed by a enrollment of 712. It was a in this institution, Madam, count this to be your center of excellency. Things that they have done to Kachororoni. Kachororoni has benefited from very many things.